Mpenzi mtazamaji wa Global TV, siku zinavyozidi kusonga na ndio siku zinavyozidi kuongezeka kwa matendo mabaya ya kikatili dhidi ya watoto. Watoto wanafanyiwa vitendo vibaya na ndugu zao, watoto wanafanyiwa vitendo vibaya na wajomba, watoto wanafanyiwa vitendo vibaya na walimu wao, lakini pia kuna wazazi ambao wamewalea watoto kama watoto wao. Kuna baba wanawafanyia pia watoto wao vitendo ambavyo sio vinavyostahili kuwafanyia watoto. Leo niko hapa eneo la Tandale Uzuri, na nipo hapa nimekuja kukutana na mama ambaye anaongea kwa masikitiko, anaelezea kwa uchungu mkali kuhusiana na mtoto wake kufanyiwa vitendo vibaya na baba yake mlezi, na maanisha kwamba ni mume wa mama yake. Niko hapa tunaenda kuzungumza na mama huyo na ataenda kutuelezea nini kilitokea na mpaka sasa hivi nini kinaendelea baada ya baba huyo kumfanyia hivyo vitendo mtoto wake.
Mimi huyu mwanaume nilikuwa naishi naye, ni mwanaume wangu ambaye nimezaa naye mtoto wa pili, ni baba mtoto wangu. Wakati naishi naye, nimeishi naye miaka 4 ya mahusiano yetu. Mwaka huu wa mwisho ambaye ni mwaka jana, nilimuomba aje mtoto wangu nianze kuishi naye, ambaye ni mtoto wangu wa kwanza. Yeye sikuzaa naye huyo mtoto. Yeye ni baba wa mtoto wangu wa pili. Baada ya kuniruhusu niishi na mtoto wangu, nikawa naishi na mtoto wangu na nikaona tu wako vizuri, wanaongea, hakuna tatizo lolote. Mimi nikawa na amani kwamba sasa na familia yenye furaha. Ila siku zinavyozidi kwenda, mimi na huyo mwanaume tulikuwa tuna magombano, yani magomvi yenyewe ya kwetu ya kuhusu mahusiano. Huyo mwanaume alikuwa na mwanamke hapo hapo mtaani, alikuwa anatembea naye, baadaye watu wa mtaani wakajua, ikawa aibu, alichukua simu sijui ya huyo mwanaume mwanamke, ikawa aibu, na mimi kwangu nikashindwa kuvumilia, ikabidi nimtoroke. Kumtoroka, nikamchukua mtoto wangu mkubwa nikamwachia mtoto mdogo, kwa sababu huyu mdogo nilikuwa sijui nimpeleke wapi kwanza. Nikaenda kwa ndugu zangu, nikaanza kuomba sehemu ya kujihifadhi, maana kama ukiwa haupo nyumbani muda mrefu inabidi ukirudi ujirudishe kwanza kwa maneno. Nikaenda kuomba kwanza sehemu ya kujihifadhi, nikapata sehemu. Baada ya wiki nikamfuata mtoto wangu mdogo. Akaniita, njoo tuongee kuhusu jinsi gani namlea huyu mtoto mdogo. Tukakutana mimi na yeye Sinza, hapo De France. Baada ya kukutana akaanza kuniforce nitoe password, angalie mimi na chati na nani. Nikamwambia mimi hapa na wewe si tumeachana, sasa natoaje password ya afu uangalie na chati na nani? Akanipiga vibao. Mimi nikakimbia. Na wakati ameniita si nilienda na mtoto, kwa hiyo nilikimbia, nilimwachia mtoto, nikasema huyu labda hayupo sawa, ila kwa vile babake asubuhi ataniletea nyumbani. Nikaondoka nikawa narudi nyumbani, nimefika mpaka mawasiliano, natafuta gari ya kupanda. Yule baba akanifuatilia nyuma, akashuka, kanipa mtoto, kaanza kunitolea matusi. Mimi pale pale nikaona nisimjibu, nikawa nimemchukua mtoto natafuta usafiri, akaja akaninyang'anya simu yangu. Simu ilikuwa ina shilingi 40,000 na simu hiyo hakuninunulia yeye, kwa sababu mimi wakati naondoka pale kwake alininyang'anya simu. Na ndugu zangu wote wanajua kwamba alininyang'anya simu. Na voice note ziko na message na kila kitu, alichati mpaka na ndugu zangu kwamba mimi alininyang'anya simu. Basi mwisho wa siku nikaona nikafungue kesi pale kwamba amenipokonya simu na kwa nyuma simu kulikuwa kuna kiasi cha pesa. Nilivyofungua kesi nikapewa RB, kesho yake nikaamkia hospitali. Alikuwa amenijeruhi mguu na hapa mkononi na kwenye shingo. Nilivyoamkia hospitali ndo huku nyumbani nimemwacha mimi mtoto wangu na bibi yake huyu mkubwa sasa. Huyu mkubwa akaanza kutaniwa na bibi yake masuala ya mimi kwamba niko hospitali. Sasa mimi narudi tu hospitali na ile RB nakuta mama hayuko sawa na mtoto hayuko sawa. Mbona nyie mna sura hizo? Kuna shida gani? Ndo mama kuniambia kaa chini nikuhadisie. Huko ulikoondoka baba yake huyu alikuwa anamfanya, anamuingilia. Kwa nini jamani? Mbona mimi nilikuwa sijui? Nikaanza kumuuliza mtoto. Mtoto akaniambia alisema nisikwambie, nikikwambia atakuua, kwa sababu hata nyinyi mlikuwa mnagombana na mimi nilikuwa naona mkigombana. Kwa hiyo alikuwa ananiambia unaona nilichomfanyia mamako nimemgombeza. Aya, ukisema tunakuua. Basi mtoto akawa analia, mama analia, mimi nikawa siamini. Mamangu akaniambia ili kuhakikisha hili inabidi twende hospitali. Kesho yake nikaamkia dawati pale Kawe.
Dawati wakanipa PF3. PF3 nikaenda nayo Mwananyamala hospitali. Mtoto akapima magonjwa yote ya mwili akawa hana ugonjwa. Lakini huku chini akakutwa yani amesha tanuka kabisa, ana tundu kubwa. Mpaka madaktari wananiambia amesema mara tatu, hii inawezekana sio mara tatu, ni zaidi.
Usilie. Pole. Pole mama, pole, pole.
Mimi sasa nikamchukua mtoto nikaenda naye kituoni kufungua kesi. Nilivyoenda Kawe wakaniambia kwamba hii kesi haijafanyika eneo letu, tukio haijafanyika eneo letu, inabidi uende polisi ya Goba. Nikatoka nikaenda polisi ya Goba. Polisi ya Goba nikafungua kesi, nikaenda nikamkamata huyo mtuhumiwa, nikamuingiza lock up. Ameingia lock up Jumanne ya wiki iliyopita. Ilipofika Ijumaa huyo mtuhumiwa akatolewa, na niliacha maagizo pale kwamba mtuhumiwa asipewe dhamana kwa sababu nina kesi naye nyingine, alininyang'anya simu. Nikakuta pale ameshaacha simu, ameshaacha na hiyo hela, alafu ametolewa. Nikaambiwa sasa chukua tu vitu vyako hivi. Basi mimi nikachukua vitu vyangu, lakini ile tulivyofika toka Ijumaa mpaka Jumanne ndo ananiambia kwamba kuna ushahidi haujakamilika, inabidi muende kwa huyo mtuhumiwa eneo la tukio mkaoneshe picha mtoto alivyokuwa anafanyiwa. Mimi nikatoka na mtoto, nikatoka na huyo mtuhumiwa na askari, tukaenda eneo la tukio kuonesha mtoto alivyokuwa anafanyiwa, ambaye ni nyumbani kwake. Tulipofika hapo nyumbani kwake tukakuta katoa vitu vyote, yani vyote, sijui ndo kufuta ushahidi, ametoa vitu vyote. Yani hata pale mtoto aliposema hapa ndo nilikuwa nafanyiwa, kulikuwa kuna kochi labda limeondolewa lile draw. Hapa ndo nilipokuwa nafanyiwa, kitanda kimetolewa. Hamna kitu, nyumba nzima hamna vitu vimetolewa. Mbaki tu nguo zimetupwa kule naniliu jikoni. Hasa mtoto akashindwa kutoa ushahidi, kabaki tu pale na askari wanamuuliza uliza. Mimi mwenyewe nikaona sio kitu cha kawaida, kwa sababu mtuhumiwa ukiwa umemkamata hatolewi na dhamana mpaka ushahidi ukamilike. Sasa inakuwaje wanamtoa huyu mtuhumiwa wakati ushahidi haujakamilika, afu amemtoa kakaa siku 4 nzima ndo anakuja kurupusha mimi, yani kama vile nimeshtuliwa tu. Nenda kaangalia eneo la tukio tupate kithibitisho cha picha. Mimi naomba tu serikali nisaidie. Naomba serikali nisaidie kwa sababu mwanaume mwenyewe nilikuwa naongea naye na ana vitisho, anasema yeye ni katibu kata wa CCM na hatuwezi kumfanya chochote na mimi siwezi kumfanya chochote. Yeye ana uwezo, ana hela na ana connection na anajuana na Chalamila. Sasa mimi nikashangaa, nikasema kama unajuana kweli na mkuu wa mkoa, hivi mkuu wa mkoa anaweza akasapoti jambo la kinyama kama hili?
Usilie. Usilie. Na kabla hapo mtoto, kabla hujaanza kuelezea storia, ni kwamba mtoto alivyokukuta naye ndo alikwambia mlete mkae wote, au ilikuwaje mpaka ukakaa na mtoto ambaye sio kwa baba yake hapo?
Mtoto mimi nilikuwa nina sehemu ya kuishi na mtoto alikuwa anaishi kwa shangazi yake. Kwa hiyo alivyokuja mtoto nikamuomba niishi naye na alikubali, akaniambia mlete tukae wote, atakaa hapa na mdogo wake. Tukaanza kukaa na mtoto pale na mdogo wake yupo, ndo akawa ananifanyia hivyo vitendo vya ukatili. Na kama ingekuwa huyu mtoto wangu labda sio mficha siri, mimi angeniambia ningejua. Na pia swala la kuhusu kumnawisha, nilikuwa namuogesha, namnawisha, namfanyia kila kitu, ila ni mtoto mdogo, siwezi kumchunguza huku chini nikamuingiza labda kumsafisha au vipi, nilikuwa nashindwa.
Na umekaa naye kwa muda gani? Mtoto amekaa kwenu kwa muda gani baada ya kumtoa kwa shangazi?
Mtoto amekaa kwangu mwaka mmoja, toka mwaka jana mwezi wa kwanza mpaka mwaka huu.
Kwa inavyoonekana baada ya kumleta, baada ya muda mchache ndo akaanza kumfanyia hivyo vitendo.
Ndiyo, kwa sababu mtoto mwenyewe anasema kwamba baba alianza toka niko darasa la kwanza.
Pole, usilie ili tuweze kuzungumza tujue. Na wakati huo wote anapofanya vitendo unakuwa haupo.
Mtoto namuuliza, ananiambia kuna muda unakuwa umetumwa dukani au maana pale tunapoishi na dukani kidogo kulikuwa kuna kaumbali. Au kuna muda anakuambia baba ukamnunulie chipsi, kwa hiyo ukiondoka yeye ananifanyia, ananifua haraka haraka.
Lakini sasa huyo mtu mwenyewe amesema kwamba anajuana na watu wakubwa, hatuwezi kumfanyia chochote. Sina mimi, sina utajiri, mimi ni maskini, sina pesa. Lakini naomba tu serikali yangu inisimamie nipate haki yangu. Naamini hata kama anajuana na huyo mkuu wa mkoa ambaye ni Chalamila mheshimiwa, hawezi kukubali kufurahia hili jambo. Kwanza analizalilisha jina lake. Kwa nini anatumia jina lake kama vile kujiprotect kwenye maovu yake?
Pole sana. Na mtoto sasa hivi anaendelea na shule?
Mtoto sasa hivi nimemhamisha huku ambako tulikuwa tunakaa, nimemhamishia shule ya Buyuni. Kwa hiyo anaendelea na shule. Sasa hivi amefunga wiki moja, wiki ijayo ataanza tena shule.
Pole sana. Basi na nafikiri so ulienda hospitali, una RB, una kila kitu.
Nilienda hospitali, RB namba ninayo na kila kitu, nitakupa ushirikiano. Naombeni tu msaada wenu kwa sababu kituoni sasa nimeona kama vile ushirikiano ni hafifu.
Okay. Basi sawa. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mnaweza kuona ni jinsi gani binadamu tumezidi kuwa wanyama, binadamu hatumekuwa hatuna utu, na vitu vingi vinaweza vikafanyika bila hata huruma. Ukiangalia mtoto ni mdogo kabisa, ana hata umri wa miaka 10 hajafikisha, lakini bado ana miaka 7 tu, lakini bado amekumbana na mambo mazito sana yanayostahili kufanyiwa mtu mzima zaidi ya miaka 18.
Na miaka 7.
Nitaenda kuzungumza na mtoto lakini kwa taratibu ambazo zinafaa.
Ananibaka.
Wakati mama yuko wapi?
Alikuwepo anafanya usafi nje.
Halafu
Alafu akiniambia ole wako umwambie mama, ukimwambia naweza hata nikamuua.
anaweza akamuua mama. Na wewe ukuweza kumwambia chochote mama kwa siku zote hizo?
Kwa sababu ndo nimekuja kusemea huku. Nimekuja, sikutaka niseme mbele yake, nimeenda kuelezea polisi pia.
Aha. Na siku ambayo anakufanyia hicho kitendo kibaya, mama kwa mara ya kwanza alikuwa wapi?
Kwa mara ya kwanza alikuwepo, alienda dukani.
Dukani ni mbali na nyumbani?
Kwa mara ya kwanza alikuwepo ananifanya haraka, saa nyingine sio mbali, lakini sijui sasa anaenda duka lipi lipi.
Na wewe ukirudi umwambie mama?
Mimi nikimaliza.
Ulikuwa uwezi kabisa kumwambia mama au mama anakuta umelala?
Nilikuwepo siwezi kumwambia mama kwa sababu naogopa watapigana, lakini alikuwepo ananibana mdomo, saa nyingine nikikimbia ananishika mkono afu ananibana mdomo.
Anakubana mdomo. Pole.
Asante.
Pole.
Haya.
Haya, mtoto mzuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.